Kwa majina naitwa Sylvester Christopher Kahesu Buzebuze, ni mgombea udiwani wa kata ya Nkome kutokana na Chama cha Mapinduzi CCM. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutufikisha mahala hapa, lakini nawashukuru sana wananchi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa kunichagua na kunipatia uteuzi kwa kura nyingi. Pili, napenda kushukuru sana kamati ya siasa ya kata ya Nkome, kamati ya siasa ya wilaya ya Geita na kamati ya siasa ya mkoa, lakini pia sekretari ya taifa. Natoa shukrani hizi kwa ajili ya wanankome wote, kwa ajili ya wanachama cha Mapinduzi, na nashukuru sana kuungana mimi katika kipindi chote cha mchakato na hivyo kupatikana kuwa mteule katika Chama cha Mapinduzi. Binafsi napenda sana kuwashukuru wananchi wenzangu. Ninatambua tunafahamiana vizuri, lakini najua wanategemea makubwa kutoka kwa kijana huyu. Kwa hivyo nina deni kubwa sana la kuweza kuaminisha wanankome kwamba waliyemchagua au waliyemtuma kwenda kupambania chama ni mtu sahihi.
Nitoe angalizo, ndugu zangu wale wenye bodaboda.
Lakini kama haitoshi, tunatambua tunao wagombea, tunamgombea ubunge, mgombea urais. Kwa hivyo kama wanachama cha Mapinduzi tunalo jukumu kubwa la kwenda kusimama na Chama cha Mapinduzi ili kiweze kushinda katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Lakini kama haitoshi, bila kushikamana pamoja, bila kupata juhudi kubwa kutoka wanachama na wananchi wote, hatutakuwa tunafanya lolote. Kwa hivyo nawaagiza na nawaomba sana wananchi wenzangu na wanachama cha Mapinduzi, tukawe kitu kimoja, tukapambane kwa ajili ya chama, lakini hapo baadaye kuna mambo mazuri yanakuja kwa ajili ya wanankome. Kijana aliyesimama hapa ni mtu sahihi kwa ajili ya wanankome, ni mtu sahihi kwa ajili ya kata ya Nkome. Kwa hivyo wategemee makubwa sana kutoka kwangu kwa kushirikiana na wao. Najua mimi ni mmoja, lakini wao ni wengi. Kwa hivyo nategemea pia mawazo ya wananchi ili kuweza kuendesha kata hii. Najua ni kata kubwa katika jimbo hili. Najua ni kata ambayo ina mapato makubwa na inategemewa katika jimbo hili na wilaya kwa ujumla. Kwa hivyo nawahakikishia kama kijana wenu mliyemtuma, ninaenda kutekeleza kile ambacho kipo katika mioyo yenu. Na mimi kama kijana nategemea kuwa na kesho nzuri, kwa hivyo sitotamani kuwaangusha, lakini pia sitotamani kuharibu kesho yenu. Kwa wanachama cha Mapinduzi na viongozi wote, nawashukuru sana, mmenipa ushirikiano mkubwa sana tangu mchakato huu umekwisha. Lakini sasa napenda kuchukua fursa hii kwa wale ambao walikuwa na makundi, napenda sana kuwataarifu na kuwaomba kwamba makundi hayo yaliisha tangu siku tumemaliza uchaguzi wa ndani. Kwa hiyo nawaomba wote waliokuwa katika makundi tofauti tofauti, bila kujali, ninawaomba makundi hayo yafe na tukawe kitu kimoja ili kuweza kuendelea kusimamia chama. Lakini pia tunahitaji ushindi mkubwa. Nkome ni njema, atakaye na aje. Kwa hivyo nawakaribisha wote, yeyote atakayehisi anaweza huu mziki kupambana na Chama cha Mapinduzi tunamkaribisha. Najua sisi ni chama kikubwa, lakini tarehe ya uchaguzi 29 mwezi wa 10, najua saa 4 asubuhi tutakuwa tumeshatangaza. Mziki wa diwani wanaujua, mziki wa mheshimiwa mbunge Msukuma wanaujua vizuri, lakini mziki wa mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan unatambulika vizuri. Kwa yale yote makubwa aliyoyafanya, tunaenda kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwa pamoja sana tukaungane. Muziki unaokuja kutangazwa kata ya Nkome utakuwa ni mziki ambao nina imani ni mkubwa. Kwa hivyo ninawaomba sana wananchi wenzangu, tukawe kitu kimoja na tukaweze kusimama na jamii hii. Asanteni sana.
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote, popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.